Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nataka kujua jinsi gani ambavyo umekuwa ukifanya kazi karibu na waandishi wa habari, jinsi gani ambavyo tukio hili hasa limekugusa na linaweza kuleta pia athari gani kwenye sekta na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika msiba huu ni mkubwa sana. Toka jana, fikiria mimi nilikuwa niko safarini, lakini niliamua kuahirisha safari kwa sababu msiba wa watu 14 katika mkoa si jambo dogo. Kwa niliona bora nisimamishe safari zote na nishiriki. Na ukizingatia katika hao waliofariki wote ni Watanzania, lakini kubwa zaidi licha ya kuwa Watanzania, hawa ni waumini, baadhi yao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza. Alipokuwa anatupa taarifa alisema yeye angependa kila mtu kule alikokuwa anaabudu na kuamini basi apewe heshima inayostahiki. Ndio maana leo tumefanya dua kwa ukubwa kabisa, takriban dakika 10 kuwaombea, kwa sababu tumeguswa sana na huu msiba ni mkubwa. Niseme tu ni msiba wa kitaifa kwa sababu waliofariki ni wengi na utaona miili inatembea karibu nchi nzima.
Sawa. Kitu gani hasa ambacho unaweza kuambia wanahabari ambao zaidi wameguswa sana na tukio hili, wanahabari wa Tanzania na mkoa mzima wa Mwanza?
Kwanza wanahabari, mimi niwaombe kama alivyosema mkuu wa mkoa kumcha Mungu, kumwamini Mungu, kumkurubia Mungu, kufanya ya Mungu. Na niwape mfano wa Husna Mlanzi. Husna Mlanzi ni mwanahabari lakini Muislamu, kwa hiyo ni muumini wangu. Amekuwa akija kwenye matukio pale BAKWATA mkoa, na kila akifika ilikuwa ni sunna yake, anaambia she, nimekuja ibada yangu ile, naambia ipi ya Samia kufajia. Kwa akisharekodi mambo yake akachukua habari, yeye utamuona anaingia msikitini anafajia msikiti mzima. Sasa niwahusie waandishi wa habari kwa mbali ya shughuli zao za habari, bado wana wajibu wa kuitumikia dini yao, kuipenda na kumwabudu Mungu na kumcha Mungu. Lakini la pili, wafahamu kwamba wapo duniani kuna kufa. Amesema vizuri sana mkuu wa mkoa, maisha haya tupo, lakini tujue kwamba kesho tutakuwa hatupo. Kwa wana wajibu wa kutenda mema, na kwa kupitia kalamu zao, kamera zao, uweledi wao, elimu walizonazo, vyombo wanavyovitumia viwawezeshe pia kuupata huo uzima wa milele, kwa maana ya kuipata pepo. Naam, asante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.